Ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa 8 2019, nayo sababu tena ya kuenda kuendelea na kipindi cha Chomoza Clouds TV. Tumekuwa na tukijaribu kufanya mawasiliano na Jimmy kutoka pale viwanja vya Tanganyika Packers, lakini teknolojia ni teknolojia na huwezi kushindana nayo. Sasa hivi niko na mtumishi wa Mungu Pastor Sunbella, mtumishi wa Mungu ambaye weekend iliyopita wakazi wa Dodoma walikuwa na nafasi ya kusikia kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kufanya kwenye maisha yao. Habari za huduma,
Ase, tunamshukuru Mungu sali.
habari za Dodoma?
Dodoma mwitikio ulikuwa mkubwa sana.
Ndio.
Tulishangaa sana, tukutegemea. Watu wa Dodoma walirespondi vizuri sana. Imefika mida saa 6 tunaanza, viti havitoshi.
Okay. Ha?
Kwa hiyo ikabidi wanakamati waanze promotion ya kuanza kuandaa viti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Dodoma.
Du. Okay.
Na tumekupenda, tunarudi tena Dodoma. Unajua sehemu yote ukipokelewa vizuri lazima urudi tena.
Kwa kweli, kwa kweli.
Kwa hiyo wakazi wa Dodoma jipangeni tu, tutarudi tena. Viongozi wenu wa kamati wanazidi kuangalia na kuandaa namna ya kuweza kufanya, lakini tutarudi Dodoma kwa ajili ya huduma zaidi. Lakini pia tuna mpango wa kwenda tena Mwanza. Tulikuwa Mwanza, ratiba yetu inaturuhusu kwenda Mwanza, na mwaka huu kabla hujaisha tutaingia tena mkoa mwingine mmoja.
Mwanza. Kwa kweli. Basi
At least tusizunguke zunguke.
muhimu. Na nadhani ipo haja sasa kuendelea moja kwa moja kwa ajili ya siku hii ya leo.
Yes.
Yeah.
Tunaendelea na Mkristo na Mafanikio, na leo tunaingia sehemu ya 7 ya somo letu, na leo ningetaka kuzungumza tu uhalisia wa biashara unavyokuwa.
Ndio. Okay.
Kwa sababu unajua Sali, changamoto ambayo tunayo kama kanisa, watu wakiwa wanatoa ushuhuda waga wanasimulia tu, nilikuwa na kioski, sasa nina supermarket. Yaani kupata uhalisia kwamba jamani, mimi namshukuru Mungu pamoja na kwamba nimestaki, lakini najua Mungu yuko pamoja na mimi. Hizo vitu huwezi kusikia. Kwa hiyo ukikuta mtu anapitia changamoto anajihisi kama kapigwa na shetani. Umeona? Kwa sababu kila mtu anaenda kuongelea, anaendelea kuongelea ametoka, ametoka, ametoka.
Ametoka. Amepenya.
Ehe, amepenya. Lakini uhalisia ni upi? Sawa. Mfanyabiashara yote atakubaliana na mimi, au mtu yote ambaye anadili na haya mambo atakubaliana na mimi kwamba kuna season. Kuna wakati biashara inayumba, sawa, lakini wanastiki hapo hapo.
Kwenye wanakiamini katika kioo.
Ehe, kuna wakati kunalipuka, umeona, mambo yanaenda hivi. Alafu kuna wakati kuna yumba vile vile. Sasa kukiumba hakumaanishi Mungu hayupo, na kukiumba hakumaanishi kuna chuma ulete.
Hayupo. Ni uhalisia.
Ni uhalisia, ni mambo ambayo yanakuwa. Sasa nataka tujifunze wakati mwingine vitu vinavyokuwa kama ambavyo hatujatarajia. Nini ambacho huwa kinatokea? Nini ambacho waga kinatokea? Na kipindi hicho Mungu, unajua kipindi ukiumba ndo kipindi ambacho unaomba afu kuko kimya.
Usikii hiyo.
Unapiga zile tatu kavu. Unafikia hata utaota kandoto kapa. Unalala usiku, ukiamka asubuhi, sijaota chochote jamani. Unaomba, unafunga wapi?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Sasa nini ambacho waga kinatokea? Na tutajifunza kupitia kesi ya Yusufu.
Okay.
Yusufu ndo atakuwa case study yetu ya siku ya leo. Tutajifunza Yusufu alikuwa na neno la Bwana. Kama ambavyo wanafahamu, Yusufu aliota ndoto, na alivyoota ndoto, by that time anaanza kuota zile ndoto alikuwa hajui namna ya kutafsiri. Tukagundua alivyoota ndoto, waliotafsiri ndoto yake ni ndugu zake, sio yeye. Yeye aliwasimulia ndoto, afu akasema ina maana wewe utakuwa mkubwa kuliko sisi. Kwa walioweza kutafsiri ni ndugu zake, yeye aliweza tu kupokea ndoto. Na walivyotafsiri ile ndoto mara kwanza akawaambia, akaja akaota tena mara pili akawaambia, wakakasirika sana. Na wakaona ili tuweze kustopisha hichi kitu, ili tuweze kukiua hichi kitu cha Yusufu, ili kisitokee, cha kufanya ngoja tummalize. Kwa wakakubaliana ndugu kwamba huyu jamaa, ili haya mambo yaishe, tunachotakiwa kukifanya ni kumuua. Kwa hiyo wakakubaliana ndugu zake wote, lakini katikati ya lile kundi la waliokubaliana kumuua akatokea ndugu mmoja akawa na maoni tofauti. Akasema hapana, hatuwezi kumuua huyu, mimi nashauri tumuuze. Na hichi ni kitu kizuri sana na ni maombi mazuri sana mpenzi mtazamaji. Unatakiwa kumwomba Mungu katikati ya maadui yako wawepo wasaidizi wako.
Ha?
Unatakiwa kuomba hiyo kitu. Hiyo ni prayer point nzuri sana.
Kwamba?
Katikati ya maadui yako watokee wasaidizi wako.
Maana wale ndugu zake Yusufu walikuwa wote wanataka kumuua, lakini katikati ya lile kundi la wanaotaka kumuua, sawa, akatokea mtu ambaye akamponya Yusufu asiuawe. Umeona, kumbe katikati ya your enemy, sawa, Mungu anaweza akainua mtu ambaye atasimama pamoja na wewe ili kile ambacho umeitiwa kukifanya kiweze kutimia. Wakakubaliana, akatoa wazo kwamba huyu bwana tusimuue, tumuuze. Tumuuze wapi? Tumuuze Misri. Umeona eh? Na hapa sasa ndipo ambapo panaanza kunoga. Tusome Mwanzo mlango wa 39. Nitasomea mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanzo 39.
39. Mstari wa kwanza na wa pili.
39 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Umeona eh? Sasa Yusufu kaletwa kule kuuzwa. Najua kwa anauzwa kama bidhaa.
Ha?
Kwa kaletwa pale, lakini cha ajabu akida wa mfalme alipoenda kununua watumwa, swala la kujiuliza kwa nini asinunue mtumwa mwingine? Umeona eh? Maana Yusufu alikuwa connected na mfalme. Yaani piga ua, Yusufu alitakiwa aingie ndani ya jumba la nani? La mfalme.
Mfalme.
Kwa sababu destiny ya Yusufu imefungwa na mfalme. Yule akida ameenda kununua watu, kuna watu wengi wanauzwa. Umeona? Lakini katika watu wengi akampiki nani?
Yusufu.
Yusufu. Akamchagua Yusufu, afu Yusufu akachukuliwa akaenda kwenye jumba la mfalme. Kwa hiyo utaanza kuona pamoja na kwamba Yusufu anapitia changamoto, pamoja na kwamba ameuzwa, lakini kwenye hiyo ya utumwa alionayo bado Mungu ana operate behind the scene.
Yaani Mungu yuko pale.
Mungu yuko pamoja na yeye. Kwa sababu lazima ni Mungu aliyemfanya akida amchague Yusufu na waache wengine wote.
Yusufu. Wote.
Though yuko kwenye situation mbaya sana, situation ya kuuzwa, lakini bado kwenye hiyo situation ya kuuzwa Mungu yuko pamoja na Yusufu. Kwa akida akamchukua. Na kama ungemuuliza Yusufu wakati huo, lazima Yusufu alikuwa na majonzi.
Mengi sana.
Kwa sababu yani da, Mungu uko wapi? Uko wapi mpaka mimi napigwa bei hapa Mpaka mimi napigwa bei, wewe uko wapi? Kwa Yusufu akanunuliwa, akaingia kwenye nyumba ya mfalme.
Yes.
Na Biblia inasema, huo mstari wa pili nisomee tena sasali.
Mstari wa pili, 39 Mwanzo.
Bwana
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Mtatu twende.
Bwana wake akaona ya kwamba Yusufu Bwana yu pamoja naye, na kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Umeona eh? Yusufu bado ameuzwa na anafanya kazi kama houseboy. Lakini pamoja na kwamba anafanya kazi kama houseboy, mkono wa Bwana ukawa juu ya Yusufu ndani ya houseboy.
Yusufu.
Lakini kila kitu Yusufu akigusa kinaenda, kila kitu akigusa kinafanikiwa. Alafu Biblia inasema yule bosi wake akagundua kwamba Bwana yuko pamoja na Yusufu. Sio Yusufu alisema Bwana yuko pamoja na mimi.
Yaani kazi ilikuwa inapigwa pale, bosi akastukia.
Umeona eh? Maana labda bosi alikuwa anajua akitoa assignment kwa mahouseboy wengine lazima iharibike. Umeona? Kama ni kupika msosi lazima uungue.
Uungue.
Lakini akimpa Yusufu da, ananogesha, yani kama rosti rosti kweli.
Ananogesha.
Unaona? Sasa akajua kuna kitu cha tofauti kwa nani? Kwa Yusufu.
Kwa Yusufu.
Nachotaka mpenzi mtazamaji aone, Yusufu yuko kwenye hali mbaya sana. Lakini katika hiyo hali mbaya bado Mungu yuko pamoja na Yusufu.
Okay.
Umeona eh? Nakumbuka ili Yusufu aweze kufanikiwa ilikuwa ina ulazima sana kuwe kuna connection kati ya Yusufu na mfalme. Maana ili Yusufu afikie kwenye ile destiny ambayo ameitiwa, ni lazima kuwe kuna connection kati ya yeye na, yaani mfalme ndo alishika maisha ya Yusufu. Na Yusufu kashaingia tayari ndani ya jumba la mfalme.
Ndio mfano.
Sasa Yusufu ajui, yani Yusufu yani anaona da, imekuwaje yani?
Ila Yusufu hajui lakini. Na mimi naosha vyombo hapa kila siku.
Alafu nilipigwa ile ndoto, maana aliambiwa atakuwa mkuu, ajui mkuu wapi.
Na kashaondoka kwao, nchi ya ugenini huwezi kuwa mkuu sasa.
Unawazaje mambo yako nchi ya watu?
Umeona? Kwa hiyo anajua kabisa hapa nishapoteza mazima. Ni kama kuna watu ambao sasa hivi tunaozungumza hivi sasa, yani situation yao ya kiuchumi, ya kibiashara, wanajua na wameshapoteza yani. Mtu alikuwa na maduka manne kashafunga matatu, limebaki moja na ndo analiangalia hilo. Kwamba da Mungu ni, na ukiangalia situation ya kupoteza vitu vyote hivi unaona kama ni Mungu hayupo, na hapa ambapo nimefika tena hapa ni basi.
Mungu hayupo.
Lakini nini kikatokea? Kutokana na upigaji kazi wa Yusufu na upako uliokuwa juu yake, da, mke wa mfalme akamwona Yusufu akampenda. Alafu Biblia inamclassify kwamba Yusufu alikuwa handsome. Unaona kwa bonge la HB. Sasa weka uhandsome wake, weka upigaji wa kazi na upako juu yake.
Weka upigaji wa kazi.
Yule wife wa mfalme akamcheki, akamtupia kete Yusufu. Akamwambia, bwana Yusufu, sikiliza. Hapa tupige kazi, lakini mshikaji hatajua mfalme. Mfalme hawezi kujua kabisa yani. Hiyo maana hii yote iko chini yangu, umeona eh? Kwa hiyo wewe wala usijali. Yaani na usikute labda mama alikuwa anakatabia.
Kwa muda mrefu tu.
Umeona? Labda mfalme pia alikuwa busy, unajua mambo ya kuendesha nchi.
Kwa bila mambo yake.
Watu wanamsaidia kuendesha nyumba. Kwa hiyo akamrushia kete Yusufu. Yusufu akacheki ile, na Yusufu alikuwa ni mcha Mungu. Akaona hii hapana.
Na asa hapo kwanza.
Yeah.
Pamoja na situation yote bado Yusufu alikuwa bado anamwamini Mungu.
Umeona pamoja na ugumu wote, lakini Yusufu hakupoteza ile nani yake, hofu ya Mungu kwake. Na akaangalia ile, akasema hapana mama, siwezi kumtendea ubaya bosi wangu kiasi hichi. Mama akaona kwa maneno hutaki. Kamrukia Yusufu. Yusufu akachomoka. Kuchomoka kaacha shati. Kaacha shati kwa mama. Mama akakaa na shati ile akafikiria.
Msala huko.
Msala huo. Baba nitamwambiaje kuhusu hii shati? Mama akatengeneza scenario. Akamwambia bwana baba, najua analia kwa kwikwi. Watu ni wataalamu sasa. Baba, usiamini kilichotokea. Yaani umeniletea houseboy mimi. Ili alifanya nini? Anaambia yule houseboy ulioniletea mimi hata kunibaka. Mfalme akakasirika vibaya mno. Akakasirika vibaya mno. Na alivyokasirika, kitu mfalme alichokifanya, na kwa sababu pia alikuwa na ushahidi. Umeona? Na kweli akiangaliwa sijui ni shati, sijui ni kanzu, ni ya Yusufu. Umeona?
Imebakije?
Yaani imebakije? Na chumbani ipo. Na kama yani kawaida. Alafu unajua kwa mwanaume cheza na vyote lakini usicheze na mke.
Haya kweli. Kama mtu bado unampenda.
Kwa mfalme kuja pale akakasirika vibaya mno. Lakini kuna kitu cha kujifunza hapa sasa. Si kila ushahidi unamaanisha hilo tukio ni la kweli.
Rudia hapo kidogo.
Si kila ushahidi unaopatikanika unamaanisha hilo tukio ni la kweli.
Mtu la kweli.
Umeona eh? Ndio maana kuna watu wanafungwa mahakamani, ushahidi unawekwa, wanaonekana wamefanya hilo tukio.
Lakini haimaanishi kwamba ni kweli.
Maanisha wamefanya hilo tukio. Kuna watu ushahidi umeweka kabisa na wamepata hukumu na wako gerezani na yet sio kweli. Umeona eh? Ndio kitu ambacho kilitokea kwa Yusufu. Kulikuwa kuna ushahidi wa vazi chumbani ambapo ukimconvince mtu, yani unakuta sasali shati la Jimmy chumbani kwako.
Na mimi nataka shati.
Alafu kukuconvince wewe kwamba Jimmy ya kuingia chumbani.
Wapi?
Umeona?
Alafu analia.
Alafu wife analia. Unakuta wife anakuambia, sasa sikuamini.
Jimmy
Yule Jimmy achomoza yule.
huyu. Amechomoza humu ndani.
Kachomozea huo ndani.
Kachomoza nyumbani. We.
Kwa hiyo si kila ushahidi unamaanisha kitu. Watu wanaweza kutengeneza ushahidi wa jambo.
Ndio.
Ndio maana kuna watu sasa hivi unakuta wapati promotion kwenye kazi zao kwa sababu kuna maneno yamesemwa na yameonekanika kweli na ukuta sio kweli yote.
Kabisa.
Kuna watu wamekosa nafasi zao, opportunity mbalimbali kwa ajili ya maneno na ushahidi umekuwa presented na sio kweli. Yusufu kulikuwa kuna ushahidi wa vazi ambalo limewekwa na kweli hakuwa amefanya alichokifanya. Lakini kwa nini kitu hichi kilitokea? Na swala kujiuliza. Kumbuka sasa destiny ya Yusufu iko connected na mfalme. Kwa kitu shetani alichokuwa anakifanya, alikuwa ana separate, kwa sababu bila mfalme Yusufu hawezi kufikia hatima yake.
Bila
Bila mfalme Yusufu hawezi kufikia hatima yake.
Okay.
Yaani Yusufu ni bora akosane na watu wote, lakini sio mfalme.
Mfalme.
Umeelewa? Kwa sababu nafasi ya mfalme, yani ile ndoto ile, lengo lake ni mfalme kumappoint nani? Yusufu. Lakini utaona from the beginning tu hapa, sawa, kunaanza kuwa na beef kati ya mfalme na Yusufu.
Zengwe.
Na hichi ndicho kitu ambacho watu wanatakiwa kukifahamu pia. Mara nyingi wale watu ambao Mungu amekuahidi, amewaandaa kukusaidia, mara nyingi watu hao ndio huwa wanatengenezewa zengwe. Yaani watu ambao wamehold destiny yako. Mara nyingi sana unaweza kushangaa bosi anayetakiwa kusaini tu upate promotion ndio bosi ambao unabifu naye kila siku.
No?
Yaani kuna mtu ambaye anatakiwa kukurecommend.
From nowhere.
Yaani kuna mtu anatakiwa kukurecommend Sasali kwamba huyu Sasali anafanya vizuri hivi na hivi, anatakiwa kwenda sehemu fulani. Lakini unashangaa from nowhere, wewe kila siku na huyo ndo mnagombana. Kwa hiyo jamaa recommend. Umeona eh? Beef ilitengenezwa kati ya Farao, mfalme na nani? Na Yusufu. Na mfalme akakasirika. Na ona uadui uliotengenezwa, sio uadui wa kutokufanya kazi, uadui wa kula mke wa mtu.
Family matter.
Umeona eh? Yaani ni bifu ambayo haiwezi kaisha mapema.
Personal.
Personal, very personal. Yaani mfalme, afu ni issue ya kudhalilisha. Unajua watu wote wanasema, ah, bwana mfalme.
Moyo kote ukuona ukajipeleka kichwa kichwa kwa mfalme.
Afu watakwambia mfalme naekea bwana how responsible kule nyumbani ndio maana. Kwa kuna namna ambavyo mfalme inamdhalilisha ile kitu Kwa kila siku akiikumbuka inajenga hasira zaidi. Nini kikatokea?
Ashukuriwe Mungu kwa Yusufu.
Mstari wa 4 nisome Yusuf. Nani Sasali?
Mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaweka mikononi mwake.
Hiyo tumesoma. Tusome tena mstari wa 20 baada ya Yusufu kuharibu.
Mstari wa 20. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani.
Umeona eh? Biblia inasema vizuri sana, inasema mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawepo humo gerezani. Kwa hiyo kwenye ile kumbe kuna magereza mengi, sawa eh?
VIP.
Lakini kuna wafungwa ambao ni wafungwa waliofanya makosa kwenye jumba la mfalme. Wale wafungwa wote walikuwa wanafanya kosa kwenye majumba ya mfalme walikuwa na gereza lao maalum. Umeona? Yaani hilo gereza yamkini ilikuwa adhabu kali zaidi. Maana mmemwasi mfalme. Umeona eh? Ni kama nasikia jeshini waga wana adhabu zao wao.
Mahakama ya kijeshi.
Mahakama ya kijeshi, umeona, wana adhabu zao tofauti na sisi za kawaida. Kwa pia hata huyu Yusufu akaenda akawekwa gerezani, kwenye hilo gereza ambalo ni la wafungwa ambao wamefanya makosa ya mfalme. Sasa kuna kitu ambacho kilitokea sasa, pamoja na kwamba ametupwa tena gerezani. Kumbuka alienda kwenye nyumba, Mungu akawa pamoja naye. Lakini sasa hivi katupwa tena gerezani. Soma mstari unaofuata utashangaa. Mstari wa 21.
Mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Bwana yuko pamoja naye, lakini Bwana hajamsaidia Yusufu kutokuingia gerezani.
Akamsaidia kuingia
Gerezani akaingia. Yaani ndio kitu ambacho nataka watu wakione, umeona? Yaani Mungu hajazuia Yusufu kuingia gerezani. Yaani nitakuwa pamoja wewe lakini ndani ya nini? Ya gereza.
gereza.
Kwa kuna watu ambao pamoja na situation ngumu ambao unaipitia, sawa eh? Unashangaa kwa nini Mungu haja respond. Lakini kumbe kwenye hiyo hiyo situation, yani kwa nini mpaka sasa hivi haijakuwa hiyo situation? Kwa sababu Bwana bado yuko pamoja naye. Lakini kuna kitu kizuri ambacho Mungu alikifanya kwa Yusufu mule ndani ya gereza, ndio kitu ambacho nataka tukiangalia sasa. Umeona eh? Kwamba pamoja na kwamba Yusufu anaingia gerezani, Mungu anamwambia no problem, sizuii wewe kuingia gerezani, ila nitakuwa na wewe ndani ya hilo gereza. Kuna watu wako kwenye magereza ya uchumi. Umeona? Kuna watu yani sasa hivi hata ada ya mtoto ni shughuli, hilo nalo ni gereza. Yaani kuna changamoto ambazo unaweza ukawa unazipitia, lakini pamoja na ugumu wa hizo changamoto, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Ndio maana bado una survive. Na ukiona una survive bado, jua kuna Mungu kitu anataka kufanya, kuna namna Mungu anataka kukutoa huko. Ndio maana Mungu hajaruhusu uondoke, ndio maana Mungu hajaruhusu uawe, ndio maana Mungu hajaruhusu ufariki. Lakini kwa sababu bado unaishi na anakupigania kwenye hiyo situation, kuna mpango mkubwa sana ambao anaufanya. Sasa alivyoingia tu kule gerezani, yaani kuingia tu kule gerezani, kiongozi wa gereza akampenda, akampiga unyampala, akampiga Yusufu.
Akampenda Yusufu.
Kwa hiyo Yusufu akawa msimamizi wa nini?
Wa gereza. Shughuli zote za gereza mule anaendesha in charge yuko Yusufu.
Yeye in charge.
Kwa hiyo unaweza kuona pia bado mkono wa Mungu kawa pamoja naye. Sasa Mungu akaanza mission ya kumchomoa Yusufu ndani ya gereza. Umeona?
Bwana yuko pamoja naye.
Bwana yuko pamoja naye. Lakini nataka kumtoa Yusufu kwenye gereza, lakini siwezi kumtoa Yusufu bila kumpatanisha na mfalme.
Bila linki.
Umeona? Kwa sababu kama Yusufu akitoka bila hasira za mfalme, mfalme hawezi kumpa position huyu jamaa.
Ndio kweli.
Kwa lazima kitu nifanye kitakachomfanya uhusiano wa mfalme na Yusufu urudi kama ulivyo.
Kaka.
Akafanya nini? Tukisoma kila mstari tutachelewa. Siku moja wafanyakazi wawili wa mfalme wakiwa hekaluni kwa mfalme, mmoja mwoka mikate, mwingine mnyweshaji, yani anadili na vinywaji, sekta ya vinywaji.
Na
Wakalikoroga, umeona, kule kwa mfalme. Walivyolikoroga kule kwa mfalme, Biblia inasema mfalme akakasirika, wote akawatupa gerezani. Kumbuka gereza ambalo linatakiwa kutupiwa ni gereza la mfalme.
la mfalme.
Kwao anaenda kuwekwa kwa Yusufu.
Ndio.
Kwa akawa pamoja na Yusufu. Sasa swali la kujiuliza, nani aliwafanya wakosee wale wafungwa? Umeona, wale yule mwokaji na mnyweshaji, nani aliyosababisha wafanye makosa mpaka wakawekwa gereza moja na Yusufu?
Mshaji.
Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kukipitishia kwa wale wafungwa ili kifika kwa Yusufu. Kwa aliyehusika na mistake zao alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Hebu rudia tafadhali.
Hawa wafungwa, hawa mwokaji, wafanyakazi wa mfalme, mwokaji na mnyweshaji walikuwa kwenye jumba la mfalme.
Ndio.
Yusufu yuko kwenye gereza.
Ndio.
Mungu anataka kuwa connect hawa wawili, waokaji na wanyweshaji na Yusufu.
Ndio.
Umeona? Atawaconnectije? Lazima waje gerezani.
Ndio kweli.
Umeona?
Hilo wakutana.
Ili wakutane. Na huwezi kuja gerezani bila kufanya kosa. Kwa ghafla bin vu wakavurunda kule kwa mfalme.
Kwa mfalme.
Waliovurundwa kwa mfalme wakatupwa gerezani. Swali la kujiuliza, nani aliyowafanya wakosee? Utagundua ni Mungu ndio aliyowafanya behind the scene kwa makosa yao.
Yaani Mungu was behind them.
Kwa hata wao hawajielewi kwa nini wamekosea.
Pamoja na experience zao zote.
Mwoka mikate sijui aliuguza mkate, umeona? Mnyweshaji sijui umeona, na mnyweshaji sijui alifanya nini.
Mpaka jamaa kama mind.
Wote wakatupiwa gerezani na Yusufu. Umeona? Wakatoka kule. Kwa hiyo sasa baada ya kutoka na kuingia gerezani, wakakaa siku nyingi wakiwa gerezani, nothing happened. Lakini baada ya siku kadhaa, Biblia inasema mwokaji na mnyweshaji ghafla wakaota ndoto. Sawa, sali tuisome hiyo. Mstari wa 3, 43 mpaka 4.
40. Akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu. Nao wakakaa siku kadhaa wakadha katika kifungo.
Umeona, napenda hapa mstari wa 3 sasa anasema akawatia lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani mahali alipofungwa Yusufu. Kwa gereza kumbe la mfalme lilikuwa kubwa, ni kama lina vyumba. Umeona, lakini ghafla hata wale waokaji wakawekwa moja kwa moja kwa kile chumba alichopo Yusufu.
Yusufu.
Kwa hiyo unaweza kuona mkono wa Mungu ulivyokuwa unafanya kazi. Na wakakaa kwa muda mrefu sana. Lakini siku moja wakiwa wamekaa na Yusufu, ghafla wakaota ndoto. Na hiyo ndoto ndani ya siku moja wote wawili, mnyweshaji na mwokaji, ndani ya siku moja, ndani ya usiku mmoja wakaota ndoto.
Na
Umeona eh? Wameota ndoto, mwokaji kaota ndoto yake na mnyweshaji kaota ndoto yake.
mnyeshaji.
Wameamka asubuhi, Yusufu anashangaa, jamaa mbona wana huzuni sana? Jamani vipi? Bwana wewe za asubuhi, bwana tumepatwa na masaibu hapa usiku na hatuyaelewi.
Za asubuhi.
Niambieni naweza nikawaelezea. Anambia bwana wewe tuelezea. Akamwambia nyinyi nielezeni. Akaanza mnyweshaji. Akamwambia mwokaji kauchuna. Akamwambia bwana nimeota sijui hichi na hichi na hichi na hichi, maana yake ni nini? Akamwambia Yusufu, sikiliza, yani hii inamaanisha baada ya siku 3 kuanzia leo utarudishwa kwa mfalme. Na ukirudishwa kwa mfalme utarudishwa kufanya kazi ile ile ambayo ulikuwa unaifanya. Mwokaji naye akasikia.
Akasikia kumbe mwanangu jamaa anarudi, hawezi kusikiliza. Na mimi nimeota ndoto bwana. Hebu niambie, maana yake nini ndoto? Yusufu akamwambia, ndoto yako inasikitisha mzee baba. Nini? Yaani wewe Yusufu, yaani wewe mwokaji, baada ya siku tatu
Wanakula kichwa.
utakamatwa, alafu utatundikwa kwenye mti, alafu utakufa, afu ndege watakula nyama yako.
Bora angeuchuna.
Yaani unajua, nilikuwa nafikiri alipokuwa amesikia mwenzake katafsiriwa,
Akajua atarudisha.
ajua naye anapita humo humo. Basi baada ya siku tatu kweli, baada ya siku tatu ilikuwa birthday ya mfalme. Mfalme akiwa na sherehe waga anatoa maamuzi yake. Akatoa maamuzi kwamba jamani, mnyweshaji namtaka huku ndani. Sasa Yusufu aliposikia mnyweshaji anatoka, akamwambia sikiliza bwana, ukitoka nenda akamwambia mfalme mimi nipo humu ndani. Umeona? Alafu mimi sikufanya ile mishe. Kwa ukitoka nikumbuke, usinisahau, nikumbuke bwana, mwambie afu mimi nimesingiziwa hii kesi.
Usisahau.
Jamaa akamwambia, naanzaje kwa kusahau besi
Mbona umenitoa?
kwa kitu hichi? Basi jamaa akatoka. Na Biblia inasema kitu kizuri sana. Sasa unajua zamani nilikuwa namlaumu sana huyu jamaa. Ngoja tukucheki hapa. Mstari wa 14.
Sura 14.
Soma.
Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba unitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika niliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama ziko nyungo tatu.
Tumwache kwanza huyo sasa, alafu tusome mstari wa 23 tena.
23. Lakini huyo mkuu wa unyoshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Baada ya kutoka huyo jamaa. Umeona? Yaani kumbe sio kwamba alimpuuza. Yaani jamaa alipotoka kwenye mindset yake akasahau kwamba kwa nini katoka, yaani katokaje tokaje. Yaani jamaa kasahau eti katokaje tokaje. Yaani sasa nilipigwa prophecy ya kutoka gerezani, afu unamsahau aliye prophesy. Na nilipokuwa nasoma Biblia
Nilikuwa namtembelea kila wiki.
umeona? Biblia imekuwa wazi inasema akasahau.
No.
Yaani kwa hiyo kumbe nikawa najifikiria kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya. Mungu alikuwa anataka kile anachokifanya akifanye yeye. Yusufu akachomekea kwamba bwana, pitisha shortcut hapo. Umeona, nimekaa sana humu ndani. Yaani kama kwa habari ya Mungu kaniweka sana, niko gerezani, kwa hiyo kanisemee kwa mfalme. Umeona? Baada ya Yusufu kumwambia vile, yule jamaa angeenda kumwambia mfalme, Yusufu angejua ametoka kwa sababu alimkumbushia.
Alimkumbushia.
Lakini jamaa akatoka, akapoteza. Yusufu anakaa gerezani, kwani huyu jamaa vipi? Sikarudi kazini. Lakini jamaa afanyaje? Amuongelee. Sasa ukisoma mlango wa 41, naenda kumalizia sasa 41 mstari wa kwanza ile.
41 mstari wa kwanza. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, imesimama kando ya mto.
Sasa sikiza kwanza hapa sasa. Yaani kumbe jamaa ametoka gerezani 2 years, hamkumbuki mshikaji.
Katisha sana.
Umeona? Lakini pia kitu cha kujifunza, 2 years Yusufu anapigika gerezani na Bwana yuko naye gerezani. Umeona? Yaani Mungu bado yuko naye gerezani. Alafu bado ile vision ya Mungu haijafa. Yaani Mungu bado yuko behind the scene, ana operate.
No.
Sasa Mungu akacheki scenario akasema sasa miaka miwili huyu jamaa kashasahau. Sasa hivi hata nikimtoa Yusufu, Yusufu atasema kwamba jamaa ndo kanitoa. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya, ngoja nipitishe ndoto kwa mfalme.
Tengeneza mazingira.
Akaweka ndoto kwa Farao. Umeona? Farao akaota ndoto. Na alipoota ile ndoto, ile ndoto ikamdisturb vibaya mno Farao. Na hivyo disturb vibaya mno Farao, Farao akaanza kuiongelea lile ndoto. Sina raha jamani. Kuna ndoto nimeiota. Jamaa aliposikia kwamba kuna ndoto ameiota, yule jamaa aliyetoka ndo akamkumbuka nani?
Yusuf.
Miaka miwili, Na kwa sababu tu Farao kaongea, akamwambia sikiliza mfalme, yani kuna jamaa mmoja hatari sana kule gerezani. Hata mimi kutoka kwangu huku ni kwa sababu ya jamaa. Yani jamaa alinieleza vile vile, akanipa paka siku, akaniambia siku ya tatu utaniita, nitarudi, na mimi nikarudi. Kwa hiyo jamaa anaweza kukusaidia kutengeneza hiyo ndoto, kutafsiri hiyo ndoto. Basi mfalme akafurahia. Lakini kuna cha kujifunza hapa sasa. Kuna watu ambao kwenye maisha sawa tumewasaidia sana wakatoka vibaya mno.
Akatoka.
Yani alafu watu unajua kwa mfano kama wazee wetu kuna watu wamewasomesha, umeona eh?
Simkumbushe.
Yani wamewasomesha, wamewasaidia, wametoka, lakini hao jamaa hawakumbuki. Na ukiwacheki unakuta wako maili za mbali sana sana.
Yaani tazari nguvu zao vile.
Umeona eh? Lakini hata sisi tu kwenye maisha ya kawaida unakuta kuna watu ambao uliwapa support wakasogea, lakini hawakumbuki. Kumbe swala la mtu kukumbuka sio swala lako, ni swala la Mungu mwenyewe.
Hapo ndo pagumu kaka.
Umeona eh? Kwa sababu ukianza kufikiria da mshikaji huyu da, yani hata hiyo kazi CV yake mimi ndo nilipeleka kwa HR.
Yeye unatamani usingefanya lile jambo. Usingemtafsiria ndoto yake.
Umeona, unatamani usingemtafsiria ndoto yake. Kumbe swala la kukumbuka ni swala la Mungu. Unapotaka watu wakumbuke, nena mbele za Mungu. Sawa, mlilie Mungu, mwambie Mungu, niliachilia hizi sadaka, nilifanya haya kwa ajili yako Mungu, ninajua wewe unajua. Sio lazima yule yule mtu aresponde, alipe zile fadhili. Mungu anaweza kuinua mtu mwingine. Kwa Yusufu, pamoja na kumsisitiza jamaa, kutumia nguvu nyingi za jamaa kumkumbuka, lakini kuna kitu Mungu alifanya, umeona, na kitu Mungu alichokifanya baada ya miaka miwili, jamaa akamkumbuka Yusufu, umeona. Na ndoto aliyoitengeneza kwa mfalme, Mungu ni wa ajabu sana. Alitengeneza ndoto ambayo ndani ya ndoto kuna nafasi ya kazi.
Ina fursa ndani yake.
Umeona eh? Yaani mfalme akaota, kuna alivyoota akamletea Yusufu, Yusufu akatafsiri ndoto, akamsikiza mfalme, kutoka kuna miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Kwa hiyo kwenye miaka 7 ya njaa Mungu anachozungumza na wewe, hakikisha una save chakula. Umeona? Sababu miaka 7 mingine itakuwa ni miaka 7 ya shibe, ya njaa. Kwa hiyo kwenye hii miaka 7 ambayo ya chakula kingi, hakikisha umeweka kwenye magala kila kitu, ili miaka ya njaa ikija watu wale wasife. Mfalme akacheki akaona, sasa kama huyu ndo ana haya mafunuo, kwa nini asikalie hicho kiti? Umeona? Sasa kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya, mke wa mfalme aliharibu mahusiano kati ya mfalme na Yusufu. Mungu akajua nikimtoa gerezani bila kutengeneza mahusiano kati ya yeye na mfalme, Yusufu hatafikia destiny yake. Kwa hiyo ikabidi mfalme aote ndoto, na hiyo ndoto ihitaji utatuzi wa Yusufu. Umeona? Kwa hiyo utaona Mungu ana connect tena moyo wa Farao na moyo wa nani? Wa Yusufu. Na moyo na Farao alipoona ile ndoto na ametafsiriwa vile, maana yake alisahau machungu ya wife. Umeona? Kwa sababu huwezi kumpa cheo mtu aliye, umeona?
Nchi inazama.
Kwa hili ni swala la nchi nzima. Na ukizungumzia nchi nzima pamoja na wewe mfalme. Kwa akaona sasa cha kufanya hapa, ngoja nimpe nafasi. Kwa dogo akamata nafasi ya waziri mkuu. Katika situation yote Yusufu aliyoipitia, yote aliyoipitia, pamoja na ugumu wote, lakini mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Nachotaka kuzungumza na mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama, inawezekana biashara yako ina changamoto, inawezekana uko gerezani zaidi ya miaka 2. Yaani unapitia ugumu usiokuwa wa kawaida. Kitu kimoja ambacho nataka nikuachie leo, kwenye maisha ya biashara, kwenye maisha ya kuhangaika, kwenye maisha ya kutafuta, kuna kuwaga na miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Kwenye kila kitu kwenye maisha. Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukawa unapitia changamoto, haimaanishi Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Na tumekufundisha na umeona kabisa behind the scene, ndani ya gereza, pamoja ilikuwa ni ndani ya gereza, lakini bado mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na Yusufu.
Katika vitu ambavyo nimejifunza wakati Pastor Sunbella anaongea hapa, moja, Yusufu pamoja na makashikashi yake yote haya bado anaendelea kumcha Mungu. Sisi ukipigwa tu daflao ta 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 ta, yaani kanisani utokei, utumiwe message, utishiwe nini, uendi kusali, uendi kuswali, yaani mpaka tuje kutembelea kama mgonjwa yuko mahututi.
Kanisani utokei.
Kwa sababu Mungu alikuwa ananipenda mimi, ningekuwa yote ananipata. Kumbe huwezi kujua Mungu ambacho amekuandalia. Hilo la kwanza katika every situation. Lakini Mungu kumbe alikuwa pamoja na Yusufu. Na Yusufu anaendelea bado kumpenda Mungu wake. Mungu sio wa mazuri tu. Yaani Mungu sio kila jambo zuri wewe ukisikia zako nimefungua frame nyingine, wewe ndio umefunga jana. Sasa Mungu ana watu wake bwana. Hata wewe katika hiyo ngoma, wewe mtu wa Mungu pia.
Mbona wenyewe wanashomoka mimi kila siku?
Mbona imekwama? Pengine zamu haijafika. Lakini cha pia bado najifunza katika maisha bwana, kuwa mwema kwa kila mtu. Huwezi kujua nani atakutoa.
Inawezekana watu mna issue yenu, mko polisi pale. Piga ni story hii. Piga ni story. Sasa mmekutana na Central pale kama vipi? Mimi nilikuja kama na mwanangu zamana. Wewe afu mmekata story. Piga ni story pale. Unaweza kushangaa kiwanja unachokitafuta jamaa ndo anakiuza. Au situation kitu ulichokuwa nacho wewe jamaa ndo kama Yusufu afu pia msiagane kipendwa. Ulikumbuka kwenye maombi. Bwana mwana kitokea namna gani vipi tutaje?
Kumbuke huko.
Watu wanahangaika hapa sasa utafuta magari ya Sadeki, uone gari umepaki. Baba bwana mimi nitaje na magari yangu. Usipotajwa mahali hautoki. Inawezekana kama Pastor Sunbella anasema ni kweli haujakaba, ni kweli haujaiba, ni kweli haujabaka. Lakini kutoka hapo amelifungua kitu hapo akasema akaweka katika gereza alikopo Yusufu akawatendea mema. Akanao tu vizuri pale. Yuko concerned na maisha ya wengine. Ameona ameamka asubuhi hawako vizuri, anawauliza, jamani vipi?
Vipi?
Sio tu mko vizuri. Kwa concerned na maisha ya watu wengine. Kwa sababu katika hayo huwezi kujua bwana. Haya ni maisha, tuko hapa. Leo, kesho, huwezi kujua nani atakutaja wapi na wakati gani. Ukabaki tu Mungu, shuka. Kumbe bwana katika kila situation Mungu yuko behind the scene. Hata katika hili la kwako Mungu yuko behind the scene. Wewe endelee kumcha Mungu tu, endelea kutumaini. Yamkini neno hili asubuhi ya leo ni kwa ajili yako wewe hasa ambaye jana tu umefunga duka lingine wiki iliyopita, jana umepokea kimemo mwisho Jumatatu. Ndio ukakaa nyumbani miaka 7. Tuliowafadhili, tuliowataja, tuliowashika mikono, tumeambiwa leo hapa sio kazi yetu kutukumbuka wala tusahau. Na kuna mwingine anaenda mahali anaongea mwanzo mwisho, hakutaji, yani haupo katika ile dibaji ya watu waliomsaidia mjini, haupo,
Akuzungumzii.
hakuzungumzia hata mahali. Sasa huyu ndugu ina maana haelewi mchango wangu au vipi? Kuanzia leo nimepona, sipati tabu na wewe tena, wewe usinitaje, kwa sababu najua kuna ni sawa miaka miwili sio mingi sana, kuna mahali utakuja utanitaja. Wenzangu mliosahaulika, tusipate tabu sana. Vidonda vya tumbo leo tiba mbadala imepatikana. Tuendelee kumtegemea Mungu, tumtumaini Mungu, kwa maana kwamba kuna siku waliosahaulika watakumbuka. Kuna lolote la kumalizia pasi?
La, tumalizie kwa kusema kwamba kama unataka kufuatilia ibada zetu live, nenda kwenye page zetu za YouTube, Reality of Christ Ministry, au andika tu Sunbella itakuja page, subscribe pale.
Ndio. Ndio.
Lakini nenda kwenye Instagram, Reality of Christ Ministry, pia follow na Facebook, lakini pia kuna page yangu binafsi Minister Sunbella, nenda pale ni follow, utaona mafundisho mengi sana kwenye ile page.
Abaya, Mungu akubariki. Tukutane tena katika saa na majira kama haya ya kipindi ambacho Pastor Sunbella atakuwa akizungumza The Minister.